Leonard Bishanga ni meneja wa mkoa wa TANROADS. Kuna mambo kadhaa yamezungumziwa, lakini kubwa zaidi ni upande wa mzani wa Mpemba. Mzani wa Mpemba ni kweli ile foleni zinakuwepo, na sisi kama wasimamizi wa mizani kwa upande wa kupima magari, nipende kuhakikishia wa transporters kwamba sasa tunaenda kuongeza spidi kwa maana ya kuweza kuyaondoa pale, na baada ya kuwa serikali imeingilia kati kwenye vikwazo ambavyo vinasababisha yale magari yakae yaje kwa wakati mmoja, kwa maana kwamba magari tunayopokea Mpemba mara nyingi foleni inaanzia kule mkoa wa Mbeya kwenye vituo vya Nanyara, Sinyala, Iwambi na kwa upande wa mkoa wa Songwe ni pale Senjele. Zile gari zinakusanywa kwa wakati mmoja alafu zinaenda kwenye eneo la mzani. Sasa tunaenda kuboresha zaidi pale kwenye mzani. Lakini pia niweze kusema kwamba mzani wetu pale iko mizani mitatu ambayo inajaribu control mzigo unaopita pale. Kuna sensa ambayo inatokea upande wa kama unatoka Dar es Salaam, ile ni sensa ya kwanza ni mzani, lakini kuna sensa ya pili ambayo inatokea upande wa Tunduma kama unaenda Dar es Salaam, na mzani wenyewe ambao uko station pale. Ile mizani yote mitatu inafanya kazi kwa maana ya kujaribu kucontrol kupunguza mizani. Nikiri kwamba upande wa mzani wa kutokea Tunduma kwenda Dar es Salaam ulikuwa na changamoto ya sensa ambazo sensa zile zinaenda kutengenezwa, kwa sababu sensa hizi zikiharibika zinaanzia Dar es Salaam kuja kwa hivi. Transporter wanafahamu kwamba Mkese sensa ilikuwa imeharibika na baadaye ikatengenezwa, ile tatizo likahamia sensa ya Mikumi ikatengenezwa, Makambako ikatengenezwa, sasa hivi iko kwa hapa na ndo tunamalizia kutengeneza, nafikiri zile zitasaidia. Lakini pia kuna wazo zuri ambayo amelisema kwamba labda tuongeze mzani wa mkeka ambao tuweze kucontrol kwa upande wa kutokea Tunduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhakikishia kwamba tunaenda kufanya hilo zoezi ili tuweze kuona kama tunaenda kuondoa jamu eneo hili.
Lini tutegemee?
Tunao mzani wa mobile ambao na kwa leo naupeleka kwa watu wa vipimo waupitie kuona kama uko sahihi. Baada ya hapo tutaweza kuweka barabarani. Wakati huo tunaangalia sasa na sensa na yenyewe endelee kukamilika. Wakati tunaendelea na zoezi hilo, kuna barabara ambazo zinakuwa zinaingia foleni ikishajaa kutokea Chimbuya kuja Mpemba, tunaenda kuongeza kipande cha barabara upande mwingine cha vumbi, kwa maana ya kwenda kutoa ile changamoto ya gari ndogo, baada ya kusubiri kwenye leni kubwa zinaweza zikaingia upande mwingine zikaendelea bila shida. Zoezi hilo nafikiri tunaweza kulifanya kuanzia wiki ijayo, kwa sababu manunuzi tumeshakamilisha, ili mkandarasi aende kutengeneza kipande kingine cha vumbi na kurekebisha pale Mwakabanga kwa ajili ya kuruhusu gari ndogo ndogo ziweze kupita upande mwingine ambazo haziendi kwenye mzani. Lakini nizungumzie swala la barabara ambayo mjumbe amesema, Mzee Chuku, ndugu yangu wa karibu, tumefanya ile kazi ya kukagua hii barabara kuanzia Kapiri Mposhi kwenda mpaka Dar es Salaam tukiwa pamoja. Ile barabara ambayo inahitaji ni barabara ambayo inahudumiwa na TARURA, lakini sisi kama serikali nafikiri tunaendelea kuiboresha kwa sababu nimepita kwa wenzangu wa TARURA na wao wanaendelea kuiboresha eneo hili. Lakini sisi tumepewa maelekezo na serikali tutafute njia ya mchepuo wa Tunduma, ambazo mchepuo wa Tunduma unatakiwa uanzie Tunduma kwa ajili ya kwenda Mkangama. Tunategemea kuengage consultant kwa ajili ya kutafuta hizo barabara ambazo tutaweza kuunga kwenda Mkangama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho wa mwezi huu huyo consultant atakuwa barabarani kwa ajili ya kutafuta ule mchepuo wa kwenda Tunduma. Ile ni mpango wa muda mrefu, lakini mpango wa muda mfupi ni kama hiyo niliyosema, barabara ya kuweka hapo na mzani wa mkeka, lakini pia kuendelea ile parking ambayo tunaitengeneza itakuwa smart, lakini kwa sasa hivi inaweza kutumika pia kwa ajili ya wale ambao hawana uharaka wa kuja huku, wanaweza kwenda kupaki pale wakati tunasubiri kutoa changamoto ambayo iko upande wa Mpemba. Nimezungumza swala la taa na ni kweli kwa sababu tumekuwa tukiwasiliana na transporters, lakini transporters wenyewe ni shahidi kwamba swala la taa tunaendelea kuziweka taratibu. Ukianzia Mpemba kuelekea Chimbuya zilikuwa ziko taa, tumeziweka kuja kwenye nani, kwa sababu tumesikia kilio kwamba wanaibiwa, kwa hiyo inabidi tuweke taa.
Lakini pia tumesikia kilio cha upande wa kutoka Tunduma kwenda Rukwa kule ambako wanageuzia na penyewe kulikuwa na shida ya kuibiwa. Kwa hiyo zile taa tumeanza kuziweka Chipaka kuja hivi, na pale ambapo tunaweka ile facility ya kugeuzia na kwenyewe tutaweka taa kurudi Tunduma. Lakini niwahakikishie kwamba kadri fedha zinavyokuja tutaendelea kuweka barabara zote ambazo zinamilikiwa na TANROADS kuweka taa.